Reverend Peter Muchiri Mang'urio, na hudumu kanisa la Kenya Assemblies of God. Pale ni KAG, hapa ni TAG. 4 years I met my brother,
Nataka niseme tu ni takriban miaka 24 toka nimekutana na ndugu yangu,
and for sure I didn't know that that is the kind of testimony he has to me, for me and my church.
na sikufahamu kwamba huo ndio ushuhuda ameubeba kwangu mimi na kwa ajili ya kanisa langu.
However, because of the fellowship that God instituted between us,
Lakini kwa sababu ya ushirika mzuri ambao Mungu aliusimika kati yetu,
even when I got the invitation, I felt it is a privilege for me to come and minister with you.
na hata nilipopata ukaribisho huu niliona ni kibali kikubwa sana kuja kuhudumu pamoja na nyinyi na kuwahudumia.
And so before I continue, I want to say congratulations to my dear Reverend.
Na kabla sijaendelea, napenda nitoe hongera sana kwa mtumishi wa Mungu kwa kuwa na kanisa zuri,
Very, very beautiful church, very vibrant choir and singers, a very organized church.
kwa kuwa na waimbaji wazuri wenye kiwango kizuri, lakini pia nakuwa na kanisa lenye mpangilio mzuri.
I'm so happy to see this.
Ninafurahi sana kuona haya.
I'm also taking some lessons from your church.
Lakini pia na mimi nachukua masomo kutoka kwenye kanisa lako.
I can see you are greatly advanced when it comes to singing.
Na ninaona kwamba nyinyi mmepanda viwango vikubwa sana inapokuja kwenye swala la uimbaji.
And one of the prayers I desire from you people
Na moja ya maombi nina shauku kutoka kwenu ndugu zangu,
is that you may have this kind of singers in our church.
na mimi pia nipate waimbaji wa namna hii ya kwenu pale kanisani mwenu.
Otherwise, I give you greetings from Kenya Assemblies of God Church Kwale in Kenya. Can you receive these greetings?
Pamoja na hapo pia napenda niwape salamu kutoka kanisa langu pale Kenya.
Amen.
Amen.
Well, I was invited to be with you for a whole week.
Na nilipokaribishwa kuwa pamoja na nyinyi kwa wiki nzima,
And so I will not talk anything about myself,
kwa hiyo sitaongea chochote kuhusu mimi mwenyewe.
because we have other various days to share God's word together.
Kwa hiyo kwa sababu kuna siku zingine nyingi za kushirikisha hayo tunapokuwa pamoja.
Otherwise, for now, today is a Christmas day.
Lakini kwa sasa, kwa sababu leo ni siku ya Christmas,
I wish we discuss something little concerning the Christmas.
natamani tuzungumze kitu kidogo kuhusiana na Christmas.
In everything we have,
Katika kila kitu ambacho tuko nacho,
there is the God's purpose in everything that we have.
kuna kusudi la Mungu hapo kwenye kila kitu ambacho tuko nacho.
God had a purpose with the church.
Mungu ana kusudi na kanisa lake.
God had a purpose with the family.
Mungu alikuwa na kusudi na familia.
Today, I want us to discuss on the purpose that God had with the Christmas.
Na leo natamani tuzungumze lile kusudi ambalo Mungu alikuwa nalo ndani ya Christmas.
I think I'll be so brief because of time.
Na nadhani nitaenda kwa namna ya haraka kwa sababu ya muda.
And I want you to get something.
Na natamani upate kitu.
We have various purposes of Christmas.
Na tuna sababu nyingi sana tunaweza tukazungumzia kuhusu Christmas.
People have various reasons to celebrate.
Na watu wana sababu nyingi sana za kusherehekea Christmas.
But today, I would like us to see the godly purpose.
Lakini leo natamani tuone kusudi la kimungu.
We have our own purposes.
Unajua tuko na makusudi yetu wenyewe.
We have our own ways of doing things.
Na tuna namna zetu wenyewe za kufanya mambo.
And this is why we have many diverse ways of celebrations.
Na ndio maana tuna namna nyingi sana za kufanya sherehe.
But now there is something, and this is the biblical mystery
Lakini leo kuna kitu nataka niseme ambacho hii ni siri ya Kibiblia
on why God initiated Christmas.
kuhusiana na kwa nini Mungu aliiweka Christmas.
Number one, it is good for us to know
Kitu cha kwanza ambacho ni kizuri sisi tufahamu,
Christmas is God's initiated.
na tufahamu tu kwamba Christmas ni jambo ambalo lilianzishwa na Mungu mwenyewe.
God initiated Christmas with the various reasons.
Mungu mwenyewe ndio alilianzisha Christmas kwa sababu kadhaa.
Because of time today, I want us to highlight four main purposes.
Na kwa sababu ya muda siku ya leo natamani tuweke wazi takriban sababu nne.
Let us open together from the book of Hebrews, chapter 7.
Tufungue pamoja katika kitabu cha Waebrania sura ya 7.
We are going to read verse number 22, 23 until 27.
Na tutaenda kusoma kuanzia ule mstari wa 22, 23 mpaka wa 27.
And in these few lines of the Bible,
Na katika mistari hii michache ya Biblia
we are going to see some few reasons why we should celebrate Christmas.
tutaenda kuangalia sababu chache kwa nini hatupasa kusherehekea Christmas.
From my Bible, this is King James Version.
Na kutoka kwenye Biblia yangu ambayo ni toleo la King James, Biblia yangu inasema,
My Bible says, by so much was Jesus made a surety of a better testament. Verse number 23, because there truly were many priests Because they were not suffered to continue by reason of death. But this man, because he continued ever, has an unchangeable priesthood. Wherefore he is able also to save them to the uttermost that came unto God by him, seeing he ever liveth to make intercession for them. For such a high priest became us, who is holy, harmless, undefiled, separate from sinners, and made higher than the heavens, who needeth not daily, as those high priests, to offer up sacrifice, first for his own sins, and then for the people. For this he did once when he offered up himself.
Waebrania sura ya 7 kuanzia mstari wa 22 mpaka wa 27. Basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale waliofanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele ana ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiye na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, na aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake.
Amen. That is the word of God. Can you say a better amen?
Hilo ni neno la Mungu, naweza kusema amina kubwa.
We have different understandings of this word.
Na tuna namna nyingi za kusoma kuhusiana na hili neno.
And I start, I want to give you some of the reasons why we should celebrate Christmas.
Na nataka katika kusoma kwangu nikufunulie baada ya sababu za msingi kwa nini hatupasa kusherehekea Christmas.
And according to our communities, we have various ways how we do it.
Na kwa mujibu wa jamii zetu zilivyo, kuna namna nyingi sana jinsi tunafanya.
Today I want us to see 4 points
Lakini leo nataka tuone pointi 4
that Apostle Paul was stressing concerning Christmas.
ambazo Mtume Paulo alikuwa anaziweka wazi kuhusiana na Christmas.
Number one, the reason why God gave Jesus as a savior
Jambo la kwanza, sababu ambayo Mungu alimtoa Yesu Kristo kama Mwokozi
was to come as a guarantor of God's covenant.
ili kuja kama mdhamini wa agano la Yesu, la Mungu mwenyewe.
Don't forget that from the beginning we associate with God because there is a covenant between us and God.
Na usisahau kwamba toka mwanzoni kuna agano ambalo lipo pamoja na Mungu na wanadamu.
But God realized that in order to sustain the covenant between us and Him,
Lakini Mungu alitambua ili aweze kulithibitisha lile agano kati yetu sisi na yeye,
there is a struggle because we are all human.
kuna mapambano kidogo, kwa sababu sisi wote ni binadamu
And all human are limited.
na wanadamu wote wana mapungufu, wana ukomo.
But our God is unlimited.
Lakini Mungu wetu yeye hana ukomo.
So God thought to himself, what am I going to do to ensure that my covenant with man is guaranteed?
Kwa hiyo Mungu akafikiri katika nafsi yake, nini naenda kufanya kuhakikisha kwamba agano langu na mwanadamu linathibitishwa muda wote.
The little we know concerning the previous priests who were offering, doing covenant before God
Kidogo tunachofahamu kuhusiana na agano lililopita la makuhani la kutoa dhabihu mbele za Mungu ni kwamba lilikuwa limezuiwa, lina ukomo.
is that they were limited. They were prone to sin.
Walikuwa wanaweza kutenda dhambi,
They were prone to death.
walikuwa pia wana hali ya kufa.
And so even the covenant they actually mediated
Kwa hiyo hata lile agano ambalo wao ndo walikuwa wapatanishi kwalo pia lilikuwa lina mapungufu.
was in danger. But God decided, I want to put a guarantee
Lakini Mungu aliamua, nataka niweke mdhamana
over the covenant I have made
katika hili agano ambalo nimelifanya
between me, divine God,
kati ya mimi Mungu mtakatifu na wanadamu.
and human being. And this is why he decided to give Jesus.
Na hapo ndipo alipoamua kumtoa Yesu Kristo.
And from verse number 22,
Na kuanzia ule mstari wa 22,
the Bible says this makes Jesus
Biblia inasema hii inamfanya Yesu Kuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi.
the guarantor of a better covenant. Yes, we had a covenant there before,
Ni kweli tulikuwa na agano wakati wa nyuma,
but God decided two things.
lakini Mungu aliamua vitu viwili.
Number one, I want to give a better covenant.
Kitu cha kwanza, alitaka kuweka agano lililo bora zaidi,
Yeah, because the covenant he had made with man
lakini kwa sababu lile agano alilokuwa na la kwanza na mwanadamu
was being affected by various issues.
lilikuwa linaathiriwa na mambo kadha wa kadha.
So the reason why we have Christmas today
Kwa hiyo kwa sababu gani tuna Christmas siku ya leo?
is for us to gather before the sanctuary
Ni kwa sababu ili tuweze kukusanyika mbele ya madhabahu ya Mungu
and worship God who has given us a guarantee.
na kumwamini na kumwabudu Mungu aliyetupa sisi mdhamini.
There before the birth of Jesus.
Kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Of course, we had the covenant.
Ni kweli tulikuwa na agano,
We also had the Levites.
lakini pia tulikuwa na Walawi,
We also had the priests.
lakini pia tulikuwa na makuhani.
But God found it worthy
Lakini Mungu aliona lina mapungufu,
to give a guarantee over the covenant God has given us.
akaona atoe mdhamana katika lile agano ambalo Mungu ametupatia.
Pray, covenant brother.
Mwambie kwamba wewe ni ndugu yangu katika agano,
Yeah, we are here because there is a covenant in you.
na tuko hapa kwa sababu ndani yako kuko na agano,
And God initiated that covenant.
na Mungu ndio alilianzisha hilo agano.
But now, in order for us to enjoy the covenant much more better,
Lakini sasa ili tuweze kulifurahia lile agano kwa namna nzuri zaidi, Mungu aliamua
God decided to give us his son.
kutupa mwanaye,
Because the Bible is prescribing Jesus, he is to come and mediate
kama ambavyo Biblia inamzungumzia Yesu kwamba atakuja na kuwa kiunganishi
and give us a better covenant between us and our God.
na atatupatia agano lililo bora kati ya sisi na Mungu wetu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And this is actually the very reason why we should celebrate Christmas.
Na kimsingi ndio sababu kuu sana kwa nini hatupasa kufurahia Christmas.
Because after Christmas, our covenant with God is more better.
Kwa sababu baada ya sherehe ya Christmas agano letu na Mungu ni bora zaidi.
Yes, it was there.
Ni kweli lilikuwepo,
Yeah, it was actually surrounded by challenges.
ni kweli lilikuwepo na limezungukwa na changamoto nyingi.
But after Christmas, after the birth of Jesus, we've got a guarantee that now I'm enjoying a kind of a covenant that is more better than there before.
Lakini baada ya Christmas, baada ya Yesu Kristo kuzaliwa, tulipata mdhamana na sasa tunafurahia vizuri lile namna ya agano ambalo ni bora zaidi kuliko lile la mara ya kwanza.
And this is the first purpose of the Christmas.
Na hiyo ni sababu ya kwanza ya kusherehekea Christmas.
Number two, the second purpose why we should celebrate Christmas
Jambo la pili, kwa nini tunafurahia Christmas?
is that through the birth of Jesus,
Ni kwa sababu kupitia kuzaliwa kwa Yesu Kristo
we were given another type of a priest.
tulipewa namna nyingine ya kuhani.
Now, this is the nature of the past priests.
Na huyu ni kuhani wa namna kubwa zaidi kuliko yule wa mara ya kwanza.
In verse number 23,
Katika ule mstari wa 23
the Bible says the former priests were many
Biblia inasema tena wale waliofanywa makuhani walikuwa
in number. They were many in number
wengi kwa idadi yao,
because they were presented, they were defended to offer their sacrifices better by death.
kwa sababu ilipaswa walikuwa wanazuiliwa kufanya agano lao kuwa kamili kwa sababu ya kifo chao.
So they were limited.
Kwa hiyo walikuwa wanazuiliwa wangeweza kufa,
They could die. Sometimes they could even sin.
wakati mwingine wangeweza hata kutenda dhambi.
And so their presentation of a believer before God
Kwa hiyo uwasilishi wao wa muamini mbele za Mungu
was not complete.
ulikuwa haujakamilika.
And so the reason why God gave his son Jesus
Kwa hiyo kwa sababu gani sasa Mungu alimtoa mwanaye Yesu
was to come and stand in the position of the high priest,
ili aweze kukaa kwenye nafasi ya kuhani mkuu
who is not limited as they were.
ambaye yeye hana ukomo kama wale waliopita walivyokuwa na ukomo?
In verse number 23, the Bible says the former priests,
Katika ule mstari wa 23 Biblia inasema wale makuhani waliopita
they were many in number
walikuwa ni wengi kwa idadi yao,
because they were prevented by death,
kwa sababu walikuwa wanazuiliwa na mauti.
meaning they could die.
Kwa tafsiri kwamba wangeweza kufa, kwamba wangeweza kutoa huduma zao, lakini walikuwa wana ukomo, wangeweza kufa,
They could do their services, but they were limited. They could just die. They could just not Complete their sacrifices.
Wangeweza kutokukamilisha zile dhabihu zao.
But in verse number 24, the Bible says, but Jesus, listen here very carefully.
Lakini mstari wa 24 Biblia inasema, nisikilize vizuri hapa.
But Jesus hold his priesthood
Lakini yeye Yesu Kristo kwa
permanently because he continues forever.
kukaa milele katika ukuhani, kwa sababu anaendelea milele.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Can you see the difference between the former priest and Lord Jesus?
Unaweza ukaona tofauti ya makuhani waliopita na Bwana wetu Yesu Kristo.
And this is actually the second purpose of Christmas.
Na hii kimsingi ni sababu ya pili ya Krismasi.
This is where we have the turning point when it comes to our priesthood.
Na hapa ndipo kuna mabadiliko ya mageuko kuhusiana na swala la makuhani.
Because there is a difference between the former priest and the current priest, who is Jesus Christ.
Kwa sababu kuna tofauti ya makuhani waliopita na kuhani huyu wa sasa hivi tuko naye ambaye ni Yesu Kristo.
So, during Christmas, this is when we have a time to remember very well and even to celebrate God has having given us a high priest.
Kwa hiyo kipindi hichi cha Christmas, huu ndio wakati ambao tunakuwa na wasaa kukumbuka vizuri na pia kusherehekea Mungu ametupatia kuhani mkuu.
And as the Bible says, who is not limited
Na kama Biblia inavyosema, huyu kuhani mkuu yeye hana ukomo, hana ukomo na kifo,
is a caught by death, not limited by sin.
hana ukomo na dhambi.
He is a high priest and a permanent priest forever and ever.
Yeye ni kuhani mkuu na kuhani wa milele, milele na milele.
For that reason, it gives a believer an assurance that any time I approach the throne of grace of my God,
Kwa sababu hiyo sasa inampa muamini uhakika kwamba wakati wowote ninaposogelea kiti cha rehema cha Mungu kuna uhakikisho wa Mungu kusikia maombi yangu,
there is a surety for God to hear my prayer, for God to accept my sacrifices.
wa Mungu kupokea dhabihu zangu.
For the type of a priest I have is not a limited priest, but Jesus Christ, the Son of God, who is in the high place, representing me before my God.
Kwa sababu namna ya kuhani niko naye sasa sio yule kuhani mwenye ukomo, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye yupo mahali pa juu sana akiniwakilisha mimi mbele ya Mungu wangu.
And so believers today, together with other reasons that marks the time we received a permanent high priest.
Kwa hiyo waamini siku ya leo inaweka alama ya muda ambao tulipokea kuhani mkuu wa milele.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is the type of a high priest that is not limited even by sin.
Na huyu ni namna ya kuhani mkuu ambaye hana ukomo hata kwa namna ya kutenda dhambi.
He is above sin.
Yeye yuko juu sana mbali na dhambi.
He is above human knowledge.
Yeye yuko juu sana juu ya maarifa ya kibinadamu.
He is Jesus Christ, the Son of the living God.
Yeye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
We give glory to our God.
Tunampa Mungu utukufu sana.
We have purpose number 3.
Na hapo tuna sababu nyingine ya tatu,
And this is actually very important for us to know.
na hii pia ni ya muhimu sana sisi kufahamu
As we continue discussing the nature of the past priests,
tunapoendelea kuangalia namna ya utendaji kazi wa wale makuhani waliopita.
what we have just seen is that they were limited.
Kitu ambacho tumekiona hivi punde kwamba wao walikuwa na ukomo, wangeweza kufa.
They could die. And so they didn't possess all the powers.
Kwa hiyo wao hawakuwa na nguvu za namna zote.
But now in verse number 24,
Lakini kwenye ule mstari wa 24 Biblia inasema
the Bible says that Jesus holds his priesthood permanently because he continues forever. In number 25, consequently, he is able to save to the uttermost those who draw to God, since he always lives to make intercessions for them.
mstari wa 24 na 25, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord. This is very beautiful, brethren.
Hii ni nzuri sana ndugu zangu,
And it is our time to know
na ni wakati wetu kufahamu
that during Christian, Christmas times,
kwamba kipindi hichi cha wakati wa Christmas
it is the time that God intended,
na ni wakati ambao
God purposed in his heart
Mungu alikusudia moyoni mwake
to give us a kind of a priest
kutupatia namna ya kuhani
who is omnipotent.
ambaye ana nguvu zote.
Do you understand omnipotency?
Je, mnaelewa hiyo neno ni nguvu zote?
Having all power. Somebody say amen.
Je, mtu mmoja aseme amina.
Having all power, having all knowledge, everything.
Yeye ana nguvu zote. Yeye ana maarifa yote katika kila kitu.
Now, the reason why we should Celebrate Christmas
Sasa kwa sababu ambayo inatupasa tufurahie Christmas
is because there before Christmas, we had the kind of priests who are making sacrifices on our behalf before our Father.
ni kwa sababu kabla ya wakati wa Christmas tulikuwa tuna namna ya makuhani ambao walikuwa wanafanya dhabihu kwa niaba yetu mbele ya Baba yetu,
But their offices were not permanent.
lakini ofisi zao zilikuwa sio za kudumu.
It is actually like point number 2.
Ninataka kufanana kidogo kama na ile point ya namba 2.
Their offices were not permanent because they didn't possess that big knowledge.
Ofisi zao hazikuwa za kudumu kwa sababu hawakuwa na maarifa makubwa, wasingeweza kuishi milele.
They could not live forever. But Jesus, the Son of God, who was given during Christmas, he was actually given to us so that now we can have a permanent office.
Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye tulipewa kipindi hichi cha Christmas, yeye alipewa kwetu ili sasa tuwe na ofisi ya kudumu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Whenever we approach the throne of grace,
Kila wakati tunapokisogelea kiti cha Mungu cha rehema,
we will not go through somebody.
hatuendi tena kupitia mtu mwingine.
We will not go there through a human priest.
Hatutaenda tena kwa kutumia kuhani wa kibinadamu,
For God initiated a permanent office, office of priesthood, through Jesus, who the Bible says he is priest forever.
kwa sababu Mungu alianzisha sasa ofisi ya kudumu, ofisi ya kikuhani kupitia Yesu. Maana Biblia inasema yeye ni kuhani wa milele.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
One thing is needed here for an individual believer to know
Kitu kimoja kinahitajika hapa, kitu ambacho kila muamini binafsi anapaswa kufahamu
that since when God initiated Christmas,
kwamba toka hapo ambapo Mungu alianzisha Christmas,
it was a time to change the type of an office that I was knocking with my prayers and my sacrifices.
kwa hiyo sasa ni wakati pia wa kubadilisha namna ambazo tulikuwa tunafanya kuhusiana na maombi yetu na dhabihu zetu.
That previous office could be shifted from here to there.
Ile ofisi iliyopita ilikuwa inaweza ikahamishwa kutoka hapa kwenda pale, lakini Yesu Kristo alipokuja,
But when Jesus came, the Bible says in verse number 24, he initiated a permanent office.
Biblia inazungumza kwenye ule mstari wa 24 kwamba Mungu alianzisha ofisi ya kudumu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
What do I refer by saying a permanent office?
Nini namaanisha ninaposema ofisi ya kudumu?
Is that Jesus moved the office from wherever it was,
Kwamba Yesu alihamisha ile ofisi kutoka popote walipoianzisha
and it was inserted in your heart and in my heart.
na ikasimikwa ndani ya moyo wako na ndani ya moyo wangu.
I don't know whether you understand that one.
Sijui kama umenipata katika hilo.
That now, day by day, you are moving with that office.
Sasa kwa wakati huu, kila siku wewe unatembea na ile ofisi ya kikuhani.
Hey, let me come again for the third time.
Subiri nije tena katika hilo kwa wakati mara ya tatu.
There before we used to go and seek priests to come and do us a favor to offer sacrifices before God.
Wakati fulani huko nyuma ilikuwa inatumika kwamba tunamtafuta kuhani na kumtafuta atufanyie dhabihu kama kibali, lakini Mungu akaamua sasa, nataka kuitoa hiyo ofisi kutoka kokote ambako ipo
But God decided, I want to move that office from wherever it was and insert it in
na kuisimika
the heart of every believer.
ndani ya moyo wa kila muamini.
Amen.
Bwana asifiwe.
You have an office in you.
Ndani yako kuna ofisi ya kikuhani.
Can you celebrate because you have an office in you?
Unaweza ukasema amina kubwa kwa sababu una ofisi ndani yako.
You doesn't labor to go and look for a priest somewhere,
Haitakiwi kukuchosha tena kutoka kumtafuta kuhani mahali fulani, kwa sababu Mungu alishahamisha hiyo ofisi moyoni mwako.
because God shifted the office to your heart. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the officer in that office
Na ofisa wa hiyo ofisi sasa
is the one Jesus Christ, the Son of God,
ni Yesu Kristo mwenyewe, mwana wa Mungu,
who has all the attributes of God.
na yeye ana tabia zote za Mungu,
He has all the characters of God.
na yeye ana namna yote ya Mungu,
And he is never limited in any way.
na yeye hana ukomo kwa namna yoyote ile.
Even Satan's power cannot overshadow his power,
Hata nguvu ya muovu shetani haiwezi kufunika nguvu yake,
because he is permanent, because he is omnipresent, he is omniscient.
kwa sababu yeye ni wa kudumu, kwa sababu yeye ni yupo mahali pote. Yeye kwa sababu alikuwepo na anajua vyote.
He is Jesus, the Son of the living God.
Yeye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Can we celebrate together the third purpose of Christmas?
Tunaweza tukapiga makofi tukasherehekea katika hilo, kwa hilo sababu ya Christmas.
Well, maybe you have heard some of these These reasons.
Na yamkini umesikia hizi sababu wakati fulani,
But I felt just convinced to come and tell you,
lakini nimeshawishiwa tu kwamba nije nikwambie
these are the most supreme purposes of Christmas.
kwamba hizi ndio sababu kuu katika zote za Christmas.
And even as we celebrate Christmas, it is actually very much advisable just to celebrate these three reasons.
Na hata ambapo tunaendelea kufurahia Christmas, ni inashauriwa sana kwamba sherekea hizo sababu kuu tatu.
As I come to the last one,
Na ninapokuja kwenye ile sababu ya nne
that this kind of an officer, who is Jesus Christ,
kwamba huyu namna hii sasa ya ofisa huyu ambaye yupo kwenye hiyo ofisi ambaye ni Yesu Kristo, kusudi la nne katika Christmas kwamba yeye anaweza
the fourth purpose is that he is able to meet all our needs in this very office initiated in our hearts.
kukutana na mahitaji yetu yote katika ile ofisi ambayo imesimikwa ndani ya mioyo yetu.
In verse number 25 and 26,
Katika ule mstari wa 25 na mstari wa 26,
the Bible says, consequently, he is able to save
Biblia inasema naye kwa sababu hii anaweza kuwaokoa kabisa.
to the uttermost those who draw to God, since he always lives to make intercessions for them.
Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote awaombee.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Please listen very carefully.
Tafadhali sikiliza vizuri sana.
The very reason why he shifted his office in our hearts,
Sababu ya msingi kwa nini alihamisha ofisi yake ndani ya mioyo yetu,
so that he can be closer to each one of us
ili aweze kuwa karibu na kila mmoja wetu na aweze kutuokoa
and to save us. And wherever we draw near to him,
kila wakati ambapo tunamkaribia.
he is ready to save us and to meet all our needs.
Yeye yupo tayari kutuokoa na kukutana na kila namna ya mahitaji yetu, sababu kama Biblia inavyosema,
Because as the Bible says, he is blameless before our heavenly Father.
maana yeye hana waa lolote mbele ya Mungu Baba yetu wa mbinguni.
And so he is able to approach his Father anytime.
Kwa hiyo yeye anaweza akamkaribia Mungu Baba yetu wakati wowote ule.
And this is actually where we have him in the book of Hebrews chapter 9.
Na hapo ndipo ambapo tunamuona kwa kitabu cha Waebrania sura ya 9 kwamba baada ya kufufuka
That after the resurrection, Jesus Christ, the Son of God, was placed in the right hand of God,
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliwekwa mkono wa kuume wa Mungu
so that day by day he can intercede for a believer.
ili kila siku aweze kuwaombea waamini.
Brethren, I'm here to remind you, because of Christmas that you are celebrating today, we are being reminded it is our time to recall this very intercessor
Ndugu zangu wapendwa, nipo hapa kuwakumbusha kwa sababu ya Christmas, kwa sababu ya Christmas ambayo tunasherehekea leo, tunakumbushwa na ni wakati wetu wa kukumbuka, kumkumbuka vizuri sana huyu muombaji
who intercedes for us before the heavenly throne,
ambaye anatuombea kwa Baba yetu katika kiti chake cha enzi,
simply because he is blameless.
kwa sababu kuu ambayo yeye hana mawaa mbele za Mungu.
What do I mean by being blameless?
Namaanisha nini kwa mtu ambaye hana mawaa?
He is righteous before God.
Yeye ni mwenye haki mbele za Mungu, anakubalika mbele za Mungu, hana doa lolote la dhambi.
He is acceptable. He has no spot of sin. He is blameless.
Yeye hana mawaa mbele za Mungu.
There before we had our priests
Huko wakati wa nyuma tulikuwa na makuhani wetu ambao wakati mwingine wangeweza kutenda dhambi,
who sometimes could even sin, could fall short of the glory of God.
wangeweza kupunguka katika utukufu wa Mungu.
And so sometimes even their sacrifices were not acceptable.
Kwa hiyo wakati mwingine hata zile dhabihu zao walikuwa wanatoa hazikukubalika mbele za Mungu.
But now God gave us Jesus Christ, who is placed permanently before the throne of God and who is in our hearts to ensure security is in our lives, to ensure deliverance is in our lives.
Lakini sasa Mungu ametupa Yesu Kristo ambaye amewekwa milele katika kiti cha enzi cha Mungu, lakini pia yuko mioyoni mwetu kuhakikisha usalama wa maisha yetu, kuhakikisha ukombozi wa maisha yetu,
For he has a permanent office in our hearts,
kwa sababu yeye ana ofisi ya kudumu pia ndani ya mioyo yetu,
contrary to the former priests who had their offices elsewhere.
tofauti kabisa na wale makuhani waliopita ambao walikuwa na ofisi zao mahali mahali.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe sana.
For that reason, brethren, we are celebrating Christmas today with various reasons.
Kwa sababu hiyo, ndugu zangu wapendwa, tunasherehekea Christmas siku ya leo kwa sababu nyingi tulizonazo,
But the final reason I want to stress is that we have our We have our mediator.
lakini sababu ya mwisho ambayo nataka nikazie Ni kwa sababu tuna yule ambaye anaweza akatuunganisha.
We have our high priest.
Tunaye kuhani mkuu,
And his character is that he is not limited.
na tabia yake ni kwamba yeye hana ukomo.
He is like God.
Yeye ni kama Mungu,
He holds all the powers that our God has.
anashikilia nguvu zote kama vile Mungu wetu alivyo nazo.
He is able to heal when we need healing.
Yeye ana uwezo wa kutuponya tunapohitaji uponyaji.
He is able to deliver when we need deliverance.
Yeye anaweza kutuokoa pale tunapohitaji kuokolewa,
For he is God himself,
kwa sababu yeye ni Mungu mwenyewe akimiliki nguvu zote, akimiliki maarifa yote.
possessing all the powers, possessing all the knowledge. And so finally, as we come to the close,
Kwa hiyo mwishoni sasa tunavyoenda kuhitimisha,
we have a call, and you know what you call a divine call from the book of Hebrews chapter 4.
kwa hiyo tuna wito hapa. Huu ni wito wa kimungu kutoka kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4.
There is, and this is very much divine, because when this man of God, Apostle Paul, was writing this scripture,
Na huu ni wito wa kiungu kweli kweli, kwa sababu huyu mtumishi wa Mungu Mtume Paulo alipokuwa akiandika hii nyaraka alikuwa na uhakika mkubwa.
he was actually very sure of the office and the position of Jesus Christ in our hearts.
Alikuwa na uhakika na ile ofisi na nafasi ya Yesu katika mioyo yetu.
In verse number 16, Hebrews chapter 4,
Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 anahitimisha kwa kusema,
he summarizes by saying, let us therefore approach the throne of God of grace with confidence that we may obtain mercy and find grace to help us in times of need.
basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We have a direct access to our Father.
Tuna namna ya moja kwa moja ya kukutana ya kumfikia Mungu wetu Baba yetu.
Church, we have a direct access to our Father
Kanisa, tuna namna ya moja kwa moja ya kumfikia Baba yetu
through Jesus Christ, our Savior.
kupitia Yesu Kristo Mwokozi wetu.
And so now, the Bible is making a universal call.
Na kwa namna hiyo sasa Biblia inafanya wito wa jumla.
Let us therefore, kwa hivyo, kwa baada ya kujua haya, after knowing that Jesus came as a guarantor of a permanent and a good and permanent covenant,
Kwa hivyo baada ya kujua haya, baada ya kujua kwamba Yesu Kristo amekuja kama mdhamini wa hili agano lililo bora la kudumu,
after knowing that he is a high priest unlimited by anything,
baada ya kujua huyu ni kuhani mkuu asiye na ukomo kwa chochote,
and he is a permanent priest and intercessor, our intercessor before God.
na kujua kwamba yeye ni kuhani wa milele na mwombezi wetu mbele za Mungu,
After knowing those three things, now we have a right.
baada ya kufahamu hayo mambo matatu, sasa basi
We have an access.
tuna namna ya kufika moja kwa moja.
Let us therefore approach the throne of grace.
Kwa namna hiyo basi tukikaribie kiti cha neema.
There before we could not approach the throne of grace because we were limited.
Hapo mwanzo hatukuweza kukaribia kiti cha neema kwa sababu tulikuwa tunazuiwa.
We didn't have the high priest in our hearts.
Hatukuwa na yule kuhani mkuu mioyoni mwetu.
We didn't have the high office in our lives.
Hatukuwa na ile ofisi kubwa ya kikuhani mioyoni mwetu.
But now, after having Jesus as a guarantor of a better covenant, after having Jesus as a priest who is unlimited by anything,
Lakini sasa baada ya kuwa na Yesu Kristo kama mdhamini wa agano lililo bora, baada ya kuwa na kuhani huyu Yesu Kristo ambaye hana ukomo kwa chochote,
and by having him as a permanent priest and intercessor before God, let us then approach the throne of grace
baada ya kuwa na Yesu Kristo kama muombezi na kuhani mkuu mbele za Mungu, sasa kwa hiyo tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
with confidence. Come on, can you say confidence?
Tunaweza tukasema kwa ujasiri, kwa ujasiri, sio kwa uoga.
With confidence. Sio kwa woga. Si ujasiri ni confidence, ni ujasiri. Watu wa Mungu, I don't know.
People of God,
We need to change our mindset after this Christmas.
inabidi tubadilishe mitazamo yetu baada ya hii Christmas.
Why? Labda you didn't know. Here before you didn't know
Yamkini hukufahamu
the kind of priesthood that God has given us.
namna ya kuhani huyu mkuu ambaye Mungu ametupatia.
By having known this, let me and you approach the mercy seat of God
Kwa kujua haya sasa, mimi na wewe sasa tukikaribie kiti cha rehema cha Mungu kwa ujasiri,
with confidence that we may obtain
ili tuweze kupewa rehema na kupata neema
mercy and grace to help us in times of need.
ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Amen, church.
Amina kanisa.
You no longer need a physical or a human priest,
Hauhitaji tena kuhani wa namna ya kimwili,
because Jesus, our high priest, now dwells in your heart.
kwa sababu Yesu kuhani mkuu sasa anaishi moyoni mwako.
Eh? Unaelewa hiyo?
Do you understand that?
Sasa Yesu anakaa ndani yako.
Currently, Jesus Christ stays in your heart.
Ukitaka kubisha ofisi yake, ako ndani yako.
If you want to knock in his office, it is within your heart.
Na ndiposa mtumishi wa Mungu Paulo akamalizia na kusema, baada ya kujua hivyo, haufai kwenda kwa kuogopa.
And that's how the servant of God, Apostle Paul, finishes by saying, therefore, after knowing all this, you shouldn't approach the grace of the throne of God by fear.
Enda mbele ya kiti cha Mungu wako kwa uhakika na ujasiri, na pale utapokea neema na kibali cha kukusaidia hata wakati wa mahitaji.
Approach boldly, with confidence and boldness. And in that way, you receive grace and the favor of your help, even in your times of need.
Amen.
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 Let us celebrate Jesus during this Christmas.
Tumsherekee Yesu Kristo. Tumsherekee Yesu Kristo kipindi hiki cha Christmas.
Hallelujah. Let us celebrate ya kwamba Christmas ya leo tumejua ya kwamba we have a covenant that is guaranteed.
Tumsherekee Yesu Kristo because in this very Christmas we have known that kwamba tuna agano ambalo linamdhamini
And we have a high priest.
na tuna huyu kuhani mkuu
And we have a permanent intercessor before God.
na tuna muombaji wa milele mbele za Mungu.
May God bless you.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Mtumishi, naweza kuombea hawa watu. Thank you. Tuinuke watu wa Mungu tu mbele za Mungu.
May we stand up, in the presence of God.